Naam, hujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti au habari za hivi punde zinazoenea mitandaoni ni kwamba habari mbaya sasa hivi, huku kesi ya TunduLissu ikizua taharuki kwa serikali ya Samia Suluhu Hassan, kundi la haki za kibinadamu la Amnesty International latuma ujumbe na onyo kali ikilaumu vikali utawala wa CCM na Rais Samia Suluhu Hassan. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii upande wa kulia kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Mazingira ya kisiasa ya Tanzania kwa mara nyingine tena yametiwa nguvu kimataifa baada ya shirika la Amnesty International la Marekani kutoa tamko kali la kulaani kukamatwa kwa kiongozi wa upinzani TunduLissu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliwekwa chini ya ulinzi Aprili tarehe 9 mwaka 2025. Nikikurejesha nyuma kiasi, aliweza kukamatwa kufuatia mkutano wa hadhara uliofanyika Mbinga mkoani Ruvuma. Kuzuiliwa kwake sio tu kwamba kumezua ghadhabu nyumbani, lakini pia kumevutia hisia za watetezi wa haki za kibinadamu duniani kote ambao wanaona tukio hilo kama mfano mwingine wa kupungua kwa nafasi ya kidemokrasia nchini humo na hivyo kutuma ujumbe au onyo kwa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mujibu wa Amnesty International, shirika hilo la haki za kibinadamu, namna TunduLissu alivyokamatwa na kusafirishwa inadhihirisha ukali wa hali hiyo. Mara tu baada ya kuwekwa kizuizini, aliendeshwa usiku kucha chini ya ulinzi mkali hadi Dar es Salaam, safari ya zaidi ya kilomita 1000. Huu haukuwa uhamisho wa kawaida, ilikuwa onyesho la nguvu lililoandaliwa kwa uangalifu sana, lililoundwa sio tu kumtenga kiongozi wa upinzani, lakini pia kutuma ujumbe wazi kwa wafuasi wake, kulingana na shirika hilo. Wakati wa ukamataji huo, polisi walirusha mabomu ya vitoa machozi na risasi za moto hewani ili kutawanya umati wa watu waliokuwa wamekusanyika kuonyesha mshikamano wake na TunduLissu. Kilichoanza kama mkutano wa kisiasa haraka haraka, wakati huo kiligeuka kuwa eneo la makabiliano na kuwaacha raia wa kawaida wakitetemeka juu ya urefu ambao mamlaka zilijiandaa kuzima mizozo. Baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam, TunduLissu wakati huo alifikishwa mahakamani na kukabiliwa na msururu wa mashtaka. Kubwa zaidi, shirika hilo lilielezea kati ya haya ilikuwa ni uhaini, moja ya makosa makubwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania na ambalo linachukuliwa kuwa halina dhamana. Kando na hayo, pia alishtakiwa kwa makosa mawili chini ya sheria ya uhalifu wa mtandao, mashtaka ambayo yanaonekana kuhusisha hotuba yake ya kisiasa na uwepo wa kidijitali na madai ya uhalifu. Kwa waangalizi wengi, mashtaka haya sio tu makali, bali pia yana msukumo wa kisiasa yanayolenga moja kwa moja kumwondoa mpinzani mkuu TunduLissu katika mchakato wa uchaguzi, huku nchi ikikaribia uchaguzi wake mkuu wa mwaka 2025 Oktoba. Amnesty International, shirika hilo la haki za kibinadamu kutoka nje ya nchi, haijamung'unya maneno yake katika tathmini yake ya hali hiyo. Imeeleza kukamatwa kwa TunduLissu kama sehemu ya kampeni pana ya ukandamizaji dhidi ya sauti za upinzani nchini Tanzania. Kwa mujibu wa shirika hilo, kuwekwa kizuizini sio tukio la pekee wala si jambo la bahati mbaya, bali ni mkakati wa makusudi wa kuwanyamazisha wanasiasa wanaoikosoa serikali ya CCM na kuwatia hofu wananchi wanaodhubutu kuwaunga mkono, kulingana na shirika hilo. Kwa kutunga kukamatwa kama mwendelezo wa mtindo unaoendelea, Amnesty inavuta hisia kwa kile inachokiona kama mmomonyoko wa utaratibu wa haki za kidemokrasia humu nchini. Shirika pia limesisitiza uharibifu unaosababishwa na vitendo hivyo kwenye taswira ya Tanzania. Katika taarifa yake, Amnesty International ilieleza kuwa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa kiongozi wa upinzani mwenye hadhi ya juu kunatoa ishara ya kutisha si kwa Watanzania pekee bali hata kwa jumuiya ya kimataifa kuhusu hali ya uhuru wa raia, wakati ambapo dunia inatazama maandalizi ya Tanzania kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wa kitaifa. Kukamatwa kwa TunduLissu ni kielelezo kinachotia wasiwasi jinsi mamlaka zilivyo tayari kudhibiti ushindani wa kisiasa. Amnesty International imeweka wazi kuwa Tanzania ina wajibu wa kuheshimu na kutetea haki za kisiasa na kiraia za raia wote, na kwamba kumweka kizuizini kiongozi wa upinzani kwa tuhuma za uhaini kunadhoofisha majukumu hayo kwa uzito mkubwa iwezekanavyo. Zaidi ya kulaaniwa, Amnesty International imetoa wito wa wazi wa kuchukuliwa hatua mara moja. Shirika hilo la haki za kibinadamu limeitaka serikali ya Tanzania kumwachilia huru TunduLissu mara moja bila masharti.
Imezitaka mamlaka kuacha tabia ya kutumia mfumo wa haki jinai kama chombo cha kukandamiza kisiasa na upinzani na kuweka mazingira ambapo viongozi wa upinzani wanaweza kufanya kazi zao kwa uhuru bila hofu ya kunyanyaswa, kuwekwa kizuizini au kufunguliwa mashtaka. Kwa mtazamo wa Amnesty International, kuendelea kutumia nguvu na vitisho dhidi ya wapinzani sio tu kwamba kunadhoofisha uaminifu wa mchakato wa uchaguzi, lakini pia kuna wanyima wa Tanzania fursa ya kuchagua viongozi wao katika mazingira ya kidemokrasia ya kweli. Rufaa hii haijawekwa kwa serikali ya Tanzania pekee. Amnesty pia imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuingilia kati, ikisisitiza kuwa washirika wa kimataifa na mashirika ya kikanda yanatumia shinikizo kwa Tanzania kukomesha kampeni yake ya ukandamizaji. Shirika hilo la haki za kibinadamu linasema kuwa kunyamaza mbele ya ukiukaji kama huo ni sawa na ushirikishwaji na kwamba utetezi wa haki za binadamu unahitaji jibu tendaji kutoka kwa wale wanaothamini demokrasia. Hasa Amnesty International imezitaka serikali za kigeni, taasisi za kimataifa na mashirika ya kikanda ya Afrika kuchukua msimamo thabiti na hatua kali ili kuhakikisha kuachiliwa kwa TunduLissu na kurudisha nyuma dhidi ya ukandamizaji mpana wa uhuru wa kisiasa. Wakati wa maendeleo haya ni muhimu sana, Tanzania sasa iko katikati ya msimu wa uchaguzi ambao utaamua mwelekeo wa kisiasa wa nchi hii kwa miaka ijayo, wakati ambapo mkazo unapaswa kuwa kwenye mawazo, sera na ushindani wa haki wa uongozi. Kukamatwa kwa kiongozi mkuu wa upinzani kunahatarisha kufunika mchakato wa demokrasia yenyewe. Wachambuzi wengi wanahoji kuwa hatua kali za serikali ni za kurudisha nyuma, zinazovutia uchunguzi zaidi wa kimataifa na kuunganisha sauti za upinzani katika mahitaji yao ya mageuzi. Kwa hiyo kuwekwa kizuizini kwa TunduLissu si suala la kisheria tu, bali ni suala la kisiasa lenye athari zinazofika mbali zaidi ya mahakama moja. Kwa Watanzania walioko chini, kukamatwa kumezua hali ya hofu na sintofahamu. Wafuasi wa Chadema wanaelezea kujisikia kulengwa na hatarini, kutokuwa na uhakika kama kuhudhuria mkutano au kutoa sauti ya kumuunga mkono kiongozi wao TunduLissu kunaweza kusababisha kukamatwa kwao au vurugu. Kwa raia wa kawaida, ukandamizaji huu imeimarisha dhana kwamba ushiriki wa kisiasa unabeba hatari ambazo hazipaswi kuwepo katika demokrasia. Matumizi makubwa ya nguvu katika kutawanya umati wa watu mjini Mbinga wakati wa kukamatwa kwa TunduLissu yamewaacha wengi na wasiwasi bila wasiwasi kuhusu nia ya serikali kufanya vurugu ili kudumisha udhibiti. Kesi hii pia inahusiana sana na historia ya hivi karibuni ya kisiasa ya Tanzania. TunduLissu kwa muda mrefu amekuwa kielelezo cha ustahimilivu katika kukabiliana na matatizo baada ya kunusurika katika jaribio la mauaji ya kikatili mwaka 2017 na kuendelea kupigania mageuzi ya kisiasa licha ya vikwazo vya mara kwa mara vya kisheria na kisiasa. Kukamatwa kwake sasa kunaongeza orodha ndefu ya changamoto ambazo amekabiliana nazo, na kwa wafuasi wake wengi inasisitiza bei ya juu ya changamoto za mamlaka iliyoimarishwa. Historia hiyo inafanya mashtaka ya sasa zaidi, kwani yanaonekana kuwa machache kuhusu mwenendo halisi wa uhalifu na zaidi kuhusu kuondoa mkosoaji anayeendelea wa taasisi tawala.
Tata
Wakati Amnesty International, shirika hili la haki za kibinadamu nje ya nchi, na mashirika mengine ya haki za binadamu yakiendelea kupaza sauti mitandaoni, Tanzania inakabiliwa na shinikizo kubwa la kuonyesha kwamba inaheshimu misingi ya demokrasia na utawala wa sheria. Iwapo serikali itatii au kutotii wito huu bado itaonekana. Kinachoonekana wazi ni kwamba kukamatwa kwa TunduLissu kumekuwa wakati wa uhakika kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025. Ni wakati ambao utajaribu uimara wa taasisi za Tanzania, azma ya watu wake na utayari wa jumuiya ya kimataifa kutetea tunu za demokrasia na haki za binadamu. Hatarini sio tu hatima ya kiongozi mmoja wa upinzani, bali uaminifu wa mchakato mzima wa uchaguzi. Iwapo TunduLissu atasalia gerezani akikabiliwa na mashtaka ya uhaini, itakuwa vigumu kwa wengi kuuona uchaguzi huo kuwa huru, wa haki au wenye ushindani. Kinyume chake, kuachiliwa kwake kunaweza kuashiria nia ya kurejesha uwazi na kuruhusu watu wa Tanzania kuamua mustakabali wao bila kuingiliwa kati, njia ambayo serikali itachagua katika wiki zijazo. Kwa hivyo itaunda sio tu uhalali wa kura wa mwaka 2025, lakini pia sifa ya nchi katika hatua ya kimataifa. Kwa sasa ulimwengu unatazama kwa makini sana. Sauti hii ya Amnesty International imeongeza wasiwasi wa Tanzania wengi wanaotaka demokrasia yao itimize ahadi yake. Swali kuu ni iwapo miito ya haki na uhuru itajibiwa au Tanzania itaendelea zaidi katika njia ya ukandamizaji. Wakati uchaguzi unakaribia, uamuzi huu utabeba matokeo sio tu kwa mashindano ya hivi karibuni ya kisiasa, lakini kwa mwelekeo wa demokrasia ya taifa kwa miaka ijayo. Nibonyezee kiboksi hicho kwenye skrini yako mpenzi mtazamaji, kitakuelekeza katika video yetu mpya ambayo ina taarifa zaidi kwa kina na kwa undani zaidi kuhusiana na suala hili pana la TunduLissu.